Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Juma LOKOLE na mwanadada Wolper Stylish. Baada ya siku ya leo kuwa amemtambulisha rasmi mtoto wake, tumeweza kumjua, tumemfahamu vitu kama vile, na kuuliza swali kwamba watu ambao atachukua maamuzi gani endapo akiona mtoto wake wanamwongea vibaya, wanamtukana, labda wanatumia kwenye peji za mambo ya uzazi, wanafanya nini nini, utachukua hatua gani? Na yeye akawa amesema kwamba ngoja tu nikwambie kwanza kifupi ni kwamba mimi hata lile swala la picha zangu zile za mimba nilipoposti, watu wakaanza kuposti kutumia kwenye matangazo ya waganga, matangazo mara ya uzazi, niliwafunga watu wawili, niliwapeleka watu polisi watu wawili. Kwa hiyo hata mtu ambaye atatumia picha ya mwanangu kumtukana, kumdhihaki, kwa kweli mimi nitazaa naye, tutafikishana polisi na nitamfunga. Kwa mtu yeyote atakayeongelea swala hilo la mtoto wake anamtukana na anamposti kwa vitu vya ovyo ovyo, yeye anadai kwamba atamfunga. Sasa Juma LOKOLE amekuja kuchukua hicho kipande cha interview ambayo alikuwa anafanya na kuja kuposti kusema kwamba akaposti Juma LOKOLE akamposti Wolper akiwa anaongea kwamba yeye kama mwanamke ambaye ndo mwenye mtoto, alafu mtoto wake akamuona anatukana kwenye peji za udaku sehemu yoyote, kikweli anasema kwamba tutafungana, kikweli tutafungana, tutapelekana jela. Sasa Juma LOKOLE akaja akachukua video akaposti na kuanza akaposti kwanza, akaanza kupiga makofi na kusema kwamba hapa nimekupenda, hapa nimekupenda. Anasema kwamba hakuna kitu sipendi kama watu wanaotukana watoto, wi nachukia sana kiukweli, nachukia mno. Akaenda kusema kwamba hata hawa wa mama zetu jamani, sio vyema kuongelea ovyo. Tuchambeni tu wenyewe vijana kwa vijana, tuchambaneni, lakini sio swala ya watoto na mama zetu. Anasema nchi ipate kuda kubwa, sio watoto wala wazazi wetu. Spendi kwamba nchi ipate kudabukwa. Okay, kwamba tuchambane sisi wenyewe vijana, nchi ipate kudabukwa, sio watoto wala wazazi wetu. Mimi spendi. Juma LOKOLE huyo anasema hivyo kwamba yeye hapendi kumwona mtoto mdogo anaanza kuhusika kwenye mambo ya kikubwa, anatukanwa. Kwa hiyo anachukizwa naye pia Juma LOKOLE, na ndio maana anakuja kumpongeza Wolper na kusema kwamba hapa nimekupenda sana kiukweli, hakuna kitu sipendi kama watu wanaotukana watoto, ui nachukia sana kiukweli. Sasa kwamba hata mama zetu jamani, sio vyema kuwaongelea vibaya. Tuchambane sisi wenyewe vijana, nchi ipate kudambukwa na sio watoto wala wazazi wetu, mimi sipendi. Huyo akaja kusema kwamba Juma, ukiingia mbinguni utakuwa umechoka sana kiukweli. Unasema kwamba kwani jamani yeye ndio wa kwanza kuzaa, hebu acheni hizo. Anasema kwamba kuzalia uzeeni nako ni shida sana. Yaani anajifanya yeye ndo wa kwanza kuzaa, eti mtoto wake asiongelewe. Yeye ni nani? Nyie ndo mnafungwa. Nyie ndo mnafungwa. Huyo anaitwa Flora Joseph. Nyie ndo mnafungwa. Kashasema atafunga mtu. Wanasema kwamba sio ahadi. Anasema sio ahida kipenzi, hata wewe utakuwa razi mwanao atukanwe utizame tu jamani. Mwacheni hizo. Huyu Flora kaja akamjibu na kusema kwamba sasa atukanwe mtoto kwa lipi? Yeye mama mtu ndio anataka atukanwe. Mtoto anatoa tahadhari ya nini kama anajiamini na mwanae? Ndio maana nikasema kuzalia uzeeni ni shida. Kwa nini aanze kusema kwamba mtoto atukanwe? Nani anamtukana mtoto kama yule? Anakosa gani hadi atukanwe? Unasema kwamba wako uliozalia ujanani yuko wapi? Jamani, atukana matusi sana. Anasema kwamba dada, usiweke vitu complication sana. We mwenyewe sio unao mfano mzuri tu. Mtoto wa Tanasha sijui kafanana na Pierre Liquid, mara mtoto wa Mbalulu kafanana na Harmorapa, mara mtoto wa nani. Yani yale matusi ndio wanaoyakataa, hapendi mtoto wake kufananishwa na watu wa ajabu ajabu ambao hawahusiki. Wasema kwamba sasa matusi ya nini kikubwa, kwamba matusi ya nini kikubwa si mtoto ni wa kwake, kwani kitu gani ambacho kinamuuma kingine? Hebu acheni hizo basi. Unasema kwamba na kama hataki wamtukanie mtoto wake, kama na kama hataki wamwataki mtoto wake au mwanae, kwa nini kamuintroduce kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu kama kamweta kwenye mitandao ya kijamii basi ategemee lolote kutokea, kwa sababu kila mtu ana akili zake. Ni vigumu sana control watu ambao wanamuongelea wako kwenye mitandao ya kijamii wote.
Alafu wanamwongelea mtoto wako ukasema kwamba utaweza kuwa control hiyo kazi, haiwezi. Unasema kwamba amesema Yesu sembuse Pascali. Dada relax, tuachie waja kazi tuachie waja kazi yetu tufanye. Kwamba ametukanwa Yesu sembuse mtoto wako Pascali, atatukanwa tu jamani, lakini ameshatoa alert, ameshatoa onyo. Akija kufunga mtu msimu kalalamika kwamba ana roho mbaya sikafanya nini nini, mwache. Huyu anasema kwamba mtoto kafanana na Manji wa Yanga. Huyu anasema kwamba hii inaitwa mwana ukome. Huyu inaitwa mwana ukome. Huyu anasema kwamba wewe huyo Juma huyo, haya bana, anasema yeah this is a great. Anasema kwamba Juma anajifanyaga anajua kutetea wakati yeye mwenyewe ndio miongoni mwa watu ambao wanatukanaga. Anasema kwamba sema unaungana na Gambe mtoto swala lingine. Anasema mpaka naogopa kucomment aisee, nisije nikapelekwa gerezani. Anasema kwamba yani hili dada limejizaa lenyewe kabisa, pua, macho, mdomo, yani lichi usikubali, mbebeshe mimba nyingine tena uweze kupata mtoto anayefanana na wewe. Anasema kwamba utawafunga wangapi dada wewe, watu wa Insta hawajui wewe vizuri, unawasikiaga tu nadhani. Wewe utafunga wangapi? Acha kuongea hivyo. Anasema kwamba ukiwa mgeni humu Insta unaweza zani Wolper ndo mwanamke wa kwanza kuzaa mtoto. Sasa Pascal yupi mbona jamani sielewi? Anasema Pasco, huyo ni Pasco wao au ni Pasco gani? Huyo anasema kwamba kwa hiyo unatutishia ili tumuogope mwanao sio? Hebu acha hizo. Sasa kwamba niuzie haka katoto jamani, katoto kazuri nimekapenda bure. Huyo anasema kwamba Pasco jina la mtu wa makamu, angechagua jina lingine aisee. Juma LOKOLE mshauri. Eti Pasco ni jina la makamu. Kwa hiyo Pasco yeye hakuwahi kuwa mtoto. Awali alizaliwa tu akajikuta ni wa makamu. Unasema kwamba kashazeeka tayari huyu mtoto, huyu Jacqueline Wolper. Anasema Jackie anayaweza sana aisee. Kwa hiyo nyewe mkijichanganya mtapigwa alafu mwanze kujuta baadaye. Mimi namfahamu huyu mwanamke ni hatari. Anasema kwamba mlio daa mtakoma, ila sisi ambao tuko huku ng'ambo tunamtukana tu na polisi hatuendi. Kwa kuna watu ambao wanajidai kwamba watakuwa wapo ng'ambo watamtukana mtoto alafu na polisi hawapelekwi. Nasema mangi mshui mtupu jamani, sijapenda hii kitu aisee. Huyu mtoto ni mcuti hatari. Nasema kwamba ni mkwala wenu tu jamani, msisumbue sisi. Sisi tuko ng'ambo huku mikoani, mtatuonea wapi? Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Juma LOKOLE baada ya kuwa amemposti mtoto Wolper, na Wolper pia akisema kwamba mimi atakayemtukana mwanangu ataishia jela, atafungwa, atamfunga mtu. Kwa mtoto naomba tuheshimiane. Na watu wakasema kwamba utamfunga nani? Labda umfunge mtu ambaye yupo hapo da, lakini sisi ambao tuko huko mikoani hautatuweza, tutaendelea kuenjoy na kumtukana kama kawaida. Sasa wewe sijui una maoni gani? Wewe comment zako na sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.